Kwa majina anaitwa Mhandisi Vincent Bahemana, ni kaimu meneja uendelezaji miundombinu, lakini pia ni msimamizi wa mradi huu wa Sinai pamoja na London. Kama tunavyofahamu, utekelezaji wa mradi huu umeanza tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu 2025 na utekelezaji wake ni wa siku 365. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwakani mwaka 2026 mwanzoni mradi huu umefanyaje, umekamilika kwa 100%. Kwa hiyo katika mradi wetu huu tuna sehemu mbili. Kwanza ni hapa tulipo Sinai na Mang'ua, lakini pia tuna eneo pia la London pale. Kwa hiyo kwa leo hapa tumekuja kukabidhi mabomba haya ambayo yamenunuliwa na mkandarasi anayetekeleza mradi huu Estate Contractors Limited. Pia nichukue wasaa hii kuwaomba tuwe walinzi wa miundombinu. Leo hii gari zinaleta mabomba hapa, basi kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Kumbuka, unapoiba bomba moja leo umesababisha lile bomba lisifike kwa mama yetu pale anaishi sehemu fulani. Umeshazuia, yani kile kipande kifupi nitashindwa kwa kufikisha bomba, nitakwambia mliiba nini? Bomba lile, bomba liloiba yule ndio hilo litakuwa lifike kwako. Kwa hiyo kila mtu awe na uchungu na kuona thamani ya kitu hiki ambacho tunaenda kukifanya. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, niwaahidi kwamba mkandarasi yupo tayari kufanya kazi hii, yuko tayari kwa 100%. Tumpe ushirikiano. Naweza nikawa nafika mimi, wanafika wenzangu, kwa maana kwamba usimamizi kutoka SOUWASA, lakini pia wao wakandarasi ambao wanakuwa site hapa, wafanyakazi wake, basi tuonyeshe ushirikiano. Nasi pia kama kuna kazi ambayo mnaweza mkashiriki, msisite kumuona. Nafikiri kuna ambao tayari ameshaanza kuwashirikisha hapa kwa kazi ambazo anaona mnaweza mkazifanya.
Naitwa Yobo Xavier Mapunda, diwani wa kata ya Lilambo, manispaa ya Songea. Siku ya leo ya tarehe 10 tunayo furaha kubwa kuupokea huu mradi unagharimu karibu bilioni 1.5, lakini vile vile tunatoa tena shukrani za dhati kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa usimamizi mzuri wa sera na ilani iliyo bora. Ninaamini sasa tunakwenda kumkomboa mama, kumtoa ndoo mama wa Sinai pamoja na Mang'ua. Tulikuwa na changamoto kubwa, hawa kina mama mnaoona hapa walikuwa wanakwenda kuchota maji mtoni, lakini leo hii Mama Samia akasema hapana, haiwezekani, na kwenda kuwatoa ndoo kina mama wa Sinai na Mang'ua. Tunatoa shukrani za dhati kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jambo kubwa ambalo amekwenda kulifanya kwenye mitaa yetu miwili ya Sinai na Mang'ua.
Anthony Gama, kijiji cha Sinai, kata ya Lilambo. La kwanza tunashukuru sana. Awamu ya kwanza tulipata maelekezo lakini bila kuona. Leo tunaona kwa macho, tunasema asante sana Mama Samia kwa kutujali na kutuwezesha. Tulikuwa tunalala bila kuoga, bila kufua. Asante Mama Samia kwa kutuletea maji.
Kwa majina naitwa Osman Boniface Chale. Kwa sababu swala hili limewia ugumu kwa muda mrefu sana sana hapo Sinai. Tunashukuru serikali kutupia macho, namshukuru Rais Samia. Najua ni mafungu, pesa nyingi sana zimetumika, hatukutegemea kwa kweli, tuliona kama ndoto hivi. Leo imekuja kutokea hiyo, tunashukuru serikali, tunashukuru uongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.